Naam, bwana, moja kati ya video ambazo zimetrend leo, nadhani utakuwa unakumbuka tulikuletea video ikiwa inamuonyesha binti ambaye inasemekana kwamba alikuwa amechanganyikiwa ghafla tu barabarani maeneo ya Selander Bridge pale Dar es Salaam. Ni kwamba binti huyo kiukweli ni video ambayo imewagusa watu wengi sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna kijana akatoa taarifa hizo kwamba binti bwana amechanganyikiwa ghafla, na binti mwenyewe ukimtazama bado mdogo na alikuwa tayari baada ya kuonekana tu amechanganyikiwa, anazungumza vitu ambavyo havieleweki. Vijana wengi sana wakaanza kumzunguka, wengine wakasema huyu jamaa ambaye amerekodi hii video na kuiposti mtandaoni alielezea kwamba binti baada ya kuzungukwa tu ilikuwa inaonekana kabisa kwamba vijana wa bodaboda walishaanza kumtamani, na bahati nzuri ni kwamba ilikuwa ni majira ya mchana, ingekuwa majira ya usiku chochote kingetokea, you already know. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba binti huyo, tuko hapa na mwendelezo kuhusiana na kilichotokea baada ya kuonekana pale Selander Bridge jijini Dar es Salaam mara tu baada ya kuchanganyikiwa. So kama video iliyopita ilikupita, basi niko hapa kwa ajili ya kukupa maelekezo au kukukumbusha kwanza kilichotokea katika video iliyopita, alafu nikuelezee mwendelezo na huyu binti hatima yake imefikia wapi.
Jamani, kama mnavyoona huyo dada hapo, huyo dada bwana, tumeonana naye hapa Star B Bank hapa mataa ya nani ya Selander hapa Star B Bank. Kama unavyoona dada wa watu, nadhani kama kabadilika ni leo leo hii. Kwa hiyo kila mtu hapa anamtazama kwa matamanio, maana mdada mwenyewe yuko vizuri kishenzi yani. Yaani mtoto bado, yani hichi kama sijui cha 2008, naona hata kwenye 2000 bado kama mnavyomuona jamani. Kwa hiyo yoyote yule anayemfahamu huyu dada, yoyote yule anayemfahamu huyu dada ajitokeze, umeona, ajitokeze aje inbox, nitampa direction mpaka tulikwenda kumwacha. Yoyote anayefahamu ili kwa msaada zaidi, kama mnavyomuona jamani. Ndio hivyo, msaada utumike. Yoyote anayemfahamu ndugu yake huyu dada kama mnavyomuona huyu msaada jamani, yoyote anayemfahamu huyu dada aeleweki hapa, anaongea kunya kunya kama mnavyomuona. Ukimuuliza hichi anajibu hichi, ukimuuliza hiki anajibu hiki. Unaona hapo watu wanamzonga, wengine wanamtamani, kakaa vizuri, kila mtu anamtamani kama unavyojua bodaboda tena. Ona jamaa huyo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, msaada msaada kama mnavyoona hapo, kila mtu anamzunguka anamtamani, maana viziwa bado kunzi kama mnavyoona, bado mdogo kabisa hapo, ana tight tu ndani.
Yeah, so hii ndio ilikuwa video ya kwanza na maelezo yalikuwa hivyo kwa mujibu wa kijana ambaye alikuwa na rekodi hiyo video na kutoa awareness kwa jamii kwamba iwapo kama kuna mtu anayemfahamu basi ajitokeze kwa ajili ya kumsaidia huyo binti. Sasa kilichoendelea baada ya hapo, hakuna mtu ambaye alikuwa amejitokeza ambaye alikuwa serious kwamba anafahamiana na huyo binti. Kwa hiyo moja kwa moja vijana pale ambao ni wastaarabu wakaamua kujiorganize na kumpeleka katika kituo cha polisi cha Oysterbay kwa lengo la kumsalimisha pale kituoni, alafu wao wenyewe watafanya na kufuata taratibu nyingine za kuhakikisha kwamba binti huyu anakutanishwa na ndugu zake ili kuweza kumwepusha na zahma ambayo huenda labda ingemkuta kama majira ya jioni angeingia akiwa bado yuko pale Selander, na hali inavyoonekana na jinsi ambavyo watu walikuwa wameshaanza kumzunguka. So kitu cha maana kabisa ambacho amekifanya ni kwamba ameamua ampeleke kituo cha polisi cha Oysterbay. Kwa hiyo wakatoa taarifa pia, huyu kijana ambaye alikuwa na rekodi akatoa detail, akatoa information zaidi kwamba amemfikisha katika kituo cha polisi cha Oysterbay kwa lengo la kuacha pia serikali au chombo cha dola kifuate utaratibu wake kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mrembo huyu. So ni kwamba alikuwa amechanganyikiwa ghafla maeneo ya Selander pale. So hebu sikiliza hapa kilichotokea mara tu baada ya kuamua kumpeleka kituo cha polisi cha Oysterbay.
Tumemwacha hapo kituo cha Oysterbay jamani. Sisi zoezi letu tumelimalizia hapo, msaada wetu sisi umeishia hapo. Kwa hiyo kama unavyoona kituo cha Oysterbay hicho hapo, kituo kikubwa iko, kituo kipya iko cha Oysterbay. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, sisi tumemwacha hapo. Sisi tumeandikwa majina, tumechukuliwa hapo baadhi ya maelezo, kwa hiyo tumemwacha hapo. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anafahamiana naye aende hapo kituo cha Oysterbay, kituo kikubwa ndo tumemwacha hapo, ndo hivyo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kwa mujibu wa hiki ambacho kimetokea ni kwamba hapa kuna page vile vile zimekuja kuripoti kuhusiana na hatua hii ambayo vijana hawa wameifanya. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba mrembo huyu kwenye video amechanganyikiwa ghafla akiwa barabarani maeneo ya Salenda. Kwa anemfahamu awatafute na kuwajulisha ndugu zake kwa hali hiyo, kwani hali hiyo imemtokea ghafla na sasa hivi amesalimishwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa ngoja tucheke hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Huyu hapa kuna mtu hapa amesema bwana, hivi ukichizika pia unapelekwa huko. Si utazidi? Ukichaa si utazidi? Kuna mtu ameuliza. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mwanamke hata achanganyikiwe vipi, kumuona kuvua nguo zote sio rahisi. Ila wanaume sasa sio shida zao. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba mwanadada hata kama akichanganyikiwa vipi lazima atajistiri, lakini mwanaume akichanganyikiwa anaweza akaanza kuvua nguo zote akatembea bila nguo barabarani. Haya, page nyingine, okay, comment nyingine ni hii hapa, ameandika kwamba bwana, maisha ni makali sana, hata mimi pia juzi nimechanganyikiwa nikajikuta nimeenda kuchukua fomu ya ubunge. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kafika kituoni mbona kama yuko sawa, ila wachawi bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anahisi kwamba huyu binti atakuwa amerogwa, lakini mara tu baada ya kufika kituoni anaonekana kama vile akili yake imetulia. Kuna mtu mwingine amesema bwana, sasa mbona sura haijaonekana hata kidogo? Tutamfahamu vipi sasa ili tutoe taarifa? Kuna mtu ameandika hivi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huo ujasiri sasa anapanda ngazi za kituo cha polisi kama vile yeye ni COD anavyojiamini. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mkiwa mnatumiwa nauli muwe mnaenda kweli. Ona sasa kilichomkuta huyo binti. Kwa mtu kwamba bwana, kama unasoma comment hii Mungu akulinde. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, haka kabinti ni kazuri, ila Mungu ni mkali sana. Kuna mtu amesema bwana, fursa wazi wazi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, Mungu atawalipa kwa kweli, mmefanya uungwana sana. Kuna mtu hapa amependa hawa vijana walichokifanya, wameamua msalimishe huyu binti kituo cha polisi. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli mbarikiwe sana kwa kumlinda huyu binti kaka zangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema, ameuliza kwamba mna namba yake mnipe. Mambo hayo. So it is what it is. Binti ambaye ameonekana Salenda akiwa amechanganyikiwa ghafla, ni kwamba hatua walizochukua vijana wa pale ambao walikuwa wamemuona waliamua kumpeleka katika kituo cha polisi cha Oysterbay kwa ajili ya kuhakikisha usalama wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.